Mimi ni miongoni mwa wale watu ambao wanasema kwamba ukifuga mbwa kama habweki bweka mwenyewe. Na mimi pia ni miongoni mwa wale watu ambao ukiwa una shughuli, ukiwaalika watu kwenye shughuli kama hawachezi, cheza mwenyewe. Kwa hiyo sisi wenye shughuli leo tumekuja kucheza. Viongozi wetu ambao wanaumiza kichwa kuwekeza fedha, wanaumiza kichwa kutafuta vipaji kuvileta, wanaumiza kichwa kutafuta wataalamu. Mpira haukuwa hapa. Mpira unakotokea mnajua. Lakini mpaka kumefanyika mapinduzi ambayo yeye leo anajinasibu nayo. Hivi tujiulize, haya mapinduzi yanayopita akajinasibu nayo ni ya kwake kweli? Ni vilabu. Kama huna kilabu imara, huna kilabu chenye uwezo wa kuwa na mikakati imara, manake ni kwamba hata timu yako ya taifa nayo inakwenda kuwa bogus. Sasa kinachotuuma ni kwamba anazifanya klabu zetu kupitia wawekezaji wetu, kupitia wataalamu wetu, kwamba ni watu wanokaa kama vile wanacheza mdako. Hii inatuuma. Sasa sisi tunataka tumwambie kwamba ule mchezo aliousema ule tutamchezesha yeye. Awe ana akili timamu atacheza, hana akili timamu atacheza. Atacheza mchana au usiku, tutamchezesha. Kwa sababu namna ya kumchezesha tunajua, uwezo wa kumchezesha tunao, sababu ya kumchezesha tunayo. Atacheza. Hawezi kutuchezea chezea. Kuna kiongozi mmoja, naomba ninukuu maneno yake, Dr. Salmin alikuwa anasema, uhuru wako unaishia mwisho wa pua yangu. Huko ulikocheza, ruka ruka, fanya viroja, nenda juu, urudi, lakini uko mbali na pua yangu. Ukikaribia pua yangu, unatafuta mengine kwangu. Kitakuja kukupata usichokizika. Kwa kweli hili lililofanyika, mimi kwa niaba ya wazee, imetuuma sana. Imetuuma kuliko mnavyofikiria. Na tunataka bila kuficha maneno aombe radhi. Aombe radhi. Muungwana kukosea jambo la kawaida. Ukivukwa na nguo kwenye maji chutama. Unavukwa na nguo bado unakuja juu kama ngoma ya Kimasai. Unajiumbua. Unavukwa na nguo chutama. Na kinachosifiwa sio underwear. Kinachosifiwa ni vazi la juu. Vazi la juu ni vilabu ujue. Tunataka tumwambie kwamba Young Africans ni kubwa kuliko yeye.